Bamko vipi, mbona mapepe?
Safi tu. Shikamoo, shikamoo. Vipi? Maraba.
Kuna mtu kazingua nini?
Huko.
Sema, maana wewe umepita kazini kwetu jue.
Hajazingua. Baba piga kazi tu.
Au sio?
Piga kazi. Piga kazi.
Sasa sikia bamkwe. Mimi nina makalama yangu kwako.
Aya.
Tulia basi, acha mapepe haya nini sasa? Oh, sasa sikia. Sisi upande wa kwetu familia yetu sisi wote hatuna ngendembwe. Yaani nongolo anje.
Baba, sio kwenu tu, hata kuta kuna ngolo wanje.
Au sio? Unajua nimemaanisha nini?
Sijui umeongea nini baba.
So nafika siku ya ndoa pale, shehe kashaweka ubani wake, mimi nimeshaoa, nishachukua jiko, alafu nafika kule vyumbani kumfuata mke wangu, watu wananizuia. Oya, bamkwe. Hujaiona sura yangu ya pili ujue.
Nataka hata kuiona baba. Na hakuna mtu atasubutu.
Ndio nakwambiaje, waambie kabisa, mimi nikifika pale nachukua mke,
Mimi haina shida nitawaambia.
hakuna mambo haya kuzuiana kwenye mlangoni.
Hauzuiliwi baba wao. Kuna siwezi kuzuia. Kisu lako mtu kuzuia pale, hajitaki.
Nabeba panga kwanza siku hiyo.
Baba. Haya, haina shida.
Au vipi? Baridi. Sema nini? Mwambie mchumba wangu asizurure zurure.
Ile limeisha hilo.
Mimi nataka awe mpya.
Sawa.
Si mpya umeniambia mpya ule.
Mpe hajaguswa bado.
Na mimi
Naongeza tatizo lingine tena. Haya baba, naomba nipite bana. Nataka naye msikitini kidogo.
baridi chapu basi. Ila nini? Mwambie asizurure zurure mchumba.
Mpe kwa ume mimbi yako utakawale mpya. Sawa mpya baba.
Odi wenyewe. Asante. Habari?
Salama kwema.
Kwema, nimeitikia wito wako.
Karibu ndani.
Hivi kweli nikaribie ndani, nyumba kodi silipi mimi. Sijui aliyejenga, mwanamume aliyetimia anaweza akafanya mambo. Ukaingia kwenye nyumba ambayo hujui thamani yake. Hayo mambo anafanya hao vijana ovyo ovyo.
Kwani kuna shida gani?
Nimekuja hapa kujua hatima ya mwanao. Kwanza Amina yuko wapi?
Amina ipo ndani amelala.
Nitie hapa.
Amina! Amina!
Abe.
Lakini tukaangalie ndani.
Kwangu hayo mambo anafanywa hao vijana wa barabarani. Njoo hapa. Marahaba wewe. Ehe, nini kinaendelea kati ya wewe na mama yako?
Mimi? Sijui.
Hujui eh? Aha. Sasa wewe barua mmepokea, mahari mmekula, saizi ujauzito ndo unanipigia simu. Kwa nini huyu mtoto umechukua majukumu wewe na huyo kigagula mwenzio unalala naye ndani kuchukua barua, hivyo hivyo mkachukua na mahari, mtoto huyo hapo leo mjamzito. Ina maana katika malengo ya maisha ya mtoto wa Kitanzania ni kubeba mimba na kuolewa. Kwa nini kunishirikisha mimi? Hebu nisikilize tena. Kama tetea ajui jogoo mwenye hayo mayai, wewe utajibu. Amina, sogea hapa. Kabla sijakutengua nyonga, niambie mimba ya nani? Sinaongea na wewe, ya nani mimba? Eh?
Nasema.
Haya, ya nani?
Wewe, jamani. Wewe sikai. Wewe mara ngapi nakwambia kuhusu huyu? Nishikwambia sitaki kanyage hapa. Simpendi kama hata kumuona hapa. Kwa hiyo ningechelewa kidogo angeingia ndani, si ndo manake? Wewe mtu na kichwa mpaka
Kaka, nisikilize. Umeoa mwanamke hujaoa na mtoto. Yaani kama umechukua kanga umeipenda, kumbuka kuna aliyeweka maandishi. Wewe nawataka nyumbani na mwanao.
maandiko mwenyewe mpumbavu nini wewe? Wewe mpumbavu kweli wewe? Haya ndio masaa kuchukua mwanamke ambaye tayari kishazaa tayari. Kwa hiyo ukijisikia tu muda wote kukutana makutana na mzimu mzima, maana yake? Una nini wewe? Haya, umemkuta fanya nini hapa?
Alokutuma mpige simu aje hapa ni nani? Una shida gani? Haya unaongea nini? Ah. Wewe una kipele wewe. Na nina mashaka na wewe. Usikute ndani kwa sababu anaingia ndani huko. Haya makosa kwa msiongea huko mpaka mwingie kwangu hapa. Kesi kwa mimba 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 for what? Kama mimba dunia, kama babu yake hataki kulea mimi baki nipo second of ring hapo wewe mama, ingia ndani. Wewe kesi kwa mimba mimba mimba. Mtoto akikaa hali vizuri, ashindi vizuri sababu ya mimba.
Abe.
Mamako umwagaje huko?
Sasa nimebeba ndoo, nimwambia naenda kuchota maji.
Sasa hivi nilipokuwa naongea na baba yako pale, nimepatia au nimekosea?
Wewe tena. Wewe unaonaje? Hivyo uone kama umeongeza tatizo. Yaani baba pale kaja ana hasira, mmekula mahari yake, hamjampa hata mia, bado nina mimba haijulikani ya nani, bado unakuwa mkali. Na wakati wewe ndo mwenye majanga, bado uweke naye urafiki, umpetipeti asahau, mjifanye mnakaa mnaongea kama watu wazima, mnalisolve vipi? Wewe tena umeenda kumtibua. Nimebeba mimba haijulikani baba. Bado tena baada ya kuwa mpole uongee na mzee mwenzio mjue mnaseti vipi, uwe mpole ili umlagailagai tufiche hichi kiumbe. Wewe tena unajifanya mkali, anakuja unamfukuza unamtukana. Mmekula mahari, hamjamshirikisha. Sasa hivi kwenye matatizo nina mimba ndio mnamshirikisha. Nafu anakuja ajue jinsi gani ya kusolve, unajifanya mkali. Haya akija kujua hii mimba inakuwaje?
Hapana, mimi bwana niko sina nia mbaya bwana. Mimi bwana nimekuja pale kwa mbwembwe zote kwa sababu yako. Wewe ungeniponza. Ndio pale nikaingia pale pale pap. Kama Bruce Lee nikaingia chwa chwa chwa. Nikamtuliza mzee wako, nikamtuliza mama yako, nikakutuliza na wewe. Nikacheza kama Pele. Nikasema mimba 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 ya nyoko. Kia ndani. Toka toka toka. Mbona kafyata?
Kwa hiyo mwenyewe ule umeona ujanja. Hivyo unamjua yule mzee vizuri? Babangu ni mkali, ni dictator. Yaani pale sio kuvutwa nywele, ile ilikuwa nakula na vifuti na ngumi. Kwa hiyo kifuatacho ilibidi niongee ukweli kwa usalama wangu. Wala sifi na jipu mdomoni.
Ah! Wampoto wewe usisubutu bwana. Yaani usije kasubutu bwana. Ah! Na kwa ungesema kweli pale. Bwana usije kumwambia baba yako bwana. Wewe mimi nitajua nitafanyaje bwana? Mimi mtu mzima bwana, najua nitafanyaje. Hilo swala litakuwa liko vizuri tu. Wewe nenda na mambo yako bwana. Amina. Bwana mimi nimekumisi bwana. Nimekumisi mama. Unajua tena hilo shamba nataka nikamwagilie maua. Maana maji yamejaa full tank.
Yaani sijui ukoje. Shauri yako lakini hamnaga siri.
Au maji yenyewe kuchotea wapi? Kwa Mama Juma au kwa mama sikujua?
Nitakapokutana natoka.
Sasa usichelewe sasa. Uende kwa mamako kule uko msiside kazi huko.
Shauri yako lakini ukweli unamweka mtu huru.
Mbavu. Kumbe nimecheza kama Pele, angenitaja huyo mbwa huyo. Ah, sema noma haki ya Mungu. Nipoingia pale tuliza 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 tuliza. Ingiza ndani. Shenzi. Mabaki. Sasa hapa mimi hapa nifanye mpango mimba ile itoke ile. Subiri tu nitajua nafanya nini mwenyewe. Hawezi kunishinda mtoto.
Jasmini, Jasmini mke wangu, mzazi mwenzangu, na kuita jina lako kwa mara tatu kwa kuweka kituo, nukta na herufi kubwa kwenye maneno yangu. Umeniboa, umeniuzi na umenikwaza. Ingekuwa ni mamlaka yangu ya pepo ulikuwa unaingia motoni leo. Ni tamaa za fedha, mmekula mahali, sikatai. Lakini leo hii tetea wangu juu ya tajogoo aliyemwekea mayai tumboni. Naumia. Ninachowaahidi na kuambia, nitamtoa mtu ya tumboni badala ya moyoni. Nitaanza na huyo mume wako, nitamaliza na huyu aliyempa mimba mwanangu.